Ndio mpira sahihi wa Yanga wanaojua Tanzania wote ndio unaochezwa Zanzibar.
Wewe usiniambie umeambiwa, wewe umeangalia mechi.
Viongozi wa serikali na viongozi wa chama ndio waliosababisha sisi kombe kile tukikose. Itakuwa mimi ni kuongea na Yanga ni urafiki tu.
Kuongea na Yanga?
Urafiki tu. Kama wanisaidie mechi gani tangu tumeanza alisema Simba anashinda. Ikipatikana mechi moja tu kwenye kafu niko nafasi ya 4 na zitaka ziende timu 5, mimi nakosaje? Haya, kata basi mstari ukate. Au na Simba kama hajabeba mwaka 2025 ubingwa wa shirikisho hata beba tena mpaka kiyama. Sitaki kuona kitu kingine.
Yanga wameupiga.
Sasa mbona hizo goli 5 kula tuzione wakati kule kiwango ni kidogo Zanzibar?
Wachezaji
Msheli alilia kwa kudaka penalty. Sasa nilikuwa najiuliza sasa kama penalty ya kwenye mdomo na nikiwezekana hata ubingwa tuachane nao, tudili kwenye kitu kikubwa.
Umesema kwamba
hata ubingwa tu.
Asubuhi mapema mapema hivi nimekuja kuonana na mzee Masatu. Kwanza mzee Masatu, kwema?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Salama kabisa.
Afya njema kabisa.
Hajambo nyumbani?
Ukishaondoka mjini kila kitu kiko.
Ukiwa maeneo yako ukijidai?
Kujidai hakuna shida.
Jana Yanga na zimamoto hiyo. 90 1-1.
Kuna mtu alikuwa ananisimulia.
Anakusimulia nini? Kwani hujaangalia? Ameondoka yule, njoo msikilize mzee wako njoo.
Jana kuna mtu alikuwa ananisimulia habari ya Zanzibar kwa sababu moja, sitaki kuruhusu macho yangu kuangalia vitu vya bonanza. Macho yangu sitaki kuyaruhusu kabisa kuona vitu ambavyo vitanipotezea vitu nilivyoviona South Africa na nilivyoviona Zanzibar.
Oh, mechi za Yanga hutaki kuangalia kwa sababu anacheza bonanza.
Si bonanza tu. Mna nini mle? Kana mtu mmoja kaniambia jana Msheli alilia kwa kudaka penalty. Sasa nilikuwa najiuliza sasa kama penalty ya kwenye mdondo unalia na Kamara afanyaje zenye kilabu za kwenye shirikisho?
Yaani kwamba penalty ya mdondo?
Ya mdondo unadaka una baadaye unafurahia mpaka unalia. Je, Kamara afanyeje?
Si mtu kwenye majukumu yake tu, kwani kuna shida kama mtu kama kushangilia majukumu?
Ndio maana nasema mimi shida sikutaka kuangalia. Alafu kuna mtu mmoja kaniambia ule ndio mpira sahihi wa Yanga wanaojua Tanzania wote ndio unaochezwa Zanzibar.
Wewe usiniambie umeambiwa, wewe umeangalia mechi.
Kwa sababu wakati mwingine siwezi kuruhusu macho yangu yaone vitu vya namna vya ndondo. Haki ya Mungu siwezi kuruhusu. Mimi macho yangu yanasubiri tarehe 17. Macho yangu yanasubiri tarehe 25.
Na ligi uangalie kwani?
Ya ligi.
Ligi uangalie.
Kama Simba atacheza nitaangalia kwa sababu ni moja mazoezi ya maandalizi haya. Lakini zaidi hapo sitaki kuona kitu kingine. Sitaki kuona kitu kingine.
Yanga wameupiga.
Sasa mbona hizo goli 5 kula tuzione wakati kule kiwango ni kidogo Zanzibar?
Wachezaji wanaocheza sio first 11, yani sio wote ambao. Si umesikia kuna Msheli Diarra yuko nje. Kama shangani.
Hebu niambie kutoka golikipa nani mwingine aliyecheza ambaye yuko Nani?
Akina Nkane wanacheza siku hizi. Nkane.
Sasa Nkane kavaa medali, tunaambiwa kavaa medali ya kafu bado mchezaji mdogo.
Farid Mussa anacheza kule.
Wote hao sio sasa Musa ni wale katika Yanga. Farid Mussa. Wote ni wale wale wote. Ukiangalia wazidi watatu wawili katika Yanga waliocheza.
Bana Aziz Ki jana kacheza.
Sasa tena na dada yangu alikuwa juu jukwani. Jana dada yangu alikuwa juu jukwani, wanaambia dada yako yuko jukwani, tunamuona. Nikamwambia basi jambo la heri.
Kumbe mzee Masatu mechi ameangalia bwana.
Sijaangalia, niko watu wananiambia sio wananipigia simu. Mimi na vijana nyumbani, mimi niko chumbani. Baba ng'ombe yetu tunamuona, nikamwambia dada yetu yana shida. Hapo hakuna shida. Mimi macho yangu niyachafuke kwa kuangalia ndondo.
Kumbe nyie bwana mmefika finali kwa sababu engineer alibadilisha sheria ile ya timu ambazo zinaenda shirikisho ziende shirikisho, za klabu bingwa ziende klabu bingwa, na ukitolewa unarudi nyumbani. Engineer ndo kawasaidieni nyie, msingefika finali.
Mbona engineer hana mamlaka kwenye shirikisho la soka?
Si mwenyekiti wa vilabu.
Hana mamlaka. Hiyo jambo inafanywa na jumuiya bodi nzima ya kafu ndio wanafanya. Yeye hana mamlaka. Mbona hawaambii kwa sababu ya Yanga? Sasa waambie kwamba sheria zimebadilishwa kwa sababu ya Yanga, naona oga gani?
Kivipi? Kivipi?
Ile furuku ile unaochukuaje ubingwa watu kwa furuku?
Si furuku kama hii.
Hii sio furuku. Hii vitu vimetengenezwa. Mimi ni haki kwamba mimi nilikuwa mshindi wa tatu kwenye ligi ya Tanzania.
Nyie mlitegemea kufika finali nyie. Umefeli.
Nimekweli nimekuja kwenye mashindano yetu madogo ya kafu. Wewe yaita kwa jina lolote. Yaita kwa jina lolote, lakini ndio mashindano ya kafu. Unaikosea adabu kafu kwa sababu ndio mashindano yao. Sio sisi.
Sio nyie.
Ya sio sisi, ni kafu, kila bingwa na shirikisho. Wale mashindano mawili tu ya vilabu. Na sasa hivi sasa wakatalieni kwa sababu wanakwenda kuleta kombe la dunia la vilabu. Wakatalieni pia kafu kwamba nyinyi mbona mnataka kitu kingine kipya. Lakini kikubwa ni ninachotaka kuambia,
Kipi tena? Kama anauzwa
niwakumbushe sana wana Simba ili jambo nataka tulizungumze mapema.
kwamba
1993 Tulipoteza fainali Dar es Salaam kwa mambo makuu
Mlipocheza fainali ile. Yaani mlipoteza kwa mambo makuu mawili ambayo ni yepi?
mawili. Jambo la kwanza, tulikuwa ni wageni katika yale mashindano. Kikubwa kabisa ugeni wa yale mashindano, sababu kubwa. Lakini sababu kubwa ya pili ndio hii nataka kuizungumza. Waliokuwepo 93 ndani ya Simba na walioshiriki kwa 100% alikuwepo mzee Azim Dewji.
Hao walikuwepo 93.
93 alikuwepo Azim Dewji. Kwanza moja, swala la ahadi wasiweke.
Ahadi kivipi yani?
Yaani kuahidi kwamba mkichukua ubingwa wachezaji mtakuwa hivi, ili Simba wasilifanye.
Ah, sasa hiyo lazima watu wataweka wenyewe.
Ni kama wataweka, wawekee wachezaji wenyewe isivuje. Iwe confidential, isivuje ya ndani kwa ndani.
Ya ndani kwa ndani.
Pili, kichosababisha kingine wachezaji wa Simba kukosa utulivu na kupata lecture ile mechi ambayo tunakwenda kucheza na Stella, serikali na viongozi wa serikali na viongozi wa chama ndio waliosababisha sisi kombe kile tukikose.
Sasa serikali inahusikaje hapo kwenye, kwani walicheza wao?
Simba aliweka kambi Kigamboni.
Hivi mliweka kambi Kigamboni?
Kipindi kile pango pakavu tia mchuzi utakwenda wapi? Tulikuwa Kigamboni.
Ehe.
Rafiki yangu Godwin Aswila ananiambia na Mohamed Mwameja hawakupata muda wa kulala wala kudiscuss hiyo mechi wanayokwenda kuicheza.
Kwa nini?
Akiondoka waziri anaingia, akitoka waziri kwenda kuzungumza na wachezaji anaingia mbunge. Akitoka mbunge anakwenda spika kwenda kuzungumza. Akitoka spika zua anakwenda mkuu wa mkoa.
Yaani wageni wanapishana
Akitoka mkuu wa mkoa, yani kiasi wachezaji wanapishana, mwisho wachezaji wamekwenda kulala saa 11 alfajiri.
alfajiri.
Kwa hiyo hata ile approach ya ile mechi kuiangalia, kufanyaje, kuizungumzia, kufanyaje, wachezaji wa Simba 93 hawakupata. Na miongoni mwa wachezaji wapo naweza kutafuta hata namba ukazungumza na zungumza yapo. Halafu zikatengenezwa kamati nyingi zaidi za kuweza kuisupport Simba, wakati mwanzoni kamati hizo hazikuwepo.
Zikaja kwenye fainali.
Zikaja kumbe sasa ndio wakapatikana mgongo wazi mle. Kama wanavyosema sasa hivi wao wengine wanajisema wakina Godi Yanga, wakina Mwalimu Yanga, wao ni wa Morocco, wakina Nasolo. Hatuwakatazi kupenda timu yote duniani.
Ndio.
Lakini hatukuyajua. Ndio maana nakwambia kwamba tulikosa ubingwa 93 kwa kutokujua. Tukajijua wote tuko pamoja kwenye kapu moja, kumbe viko vikapu viwili tofauti. Kwa hiyo hii inaonya watu wa Simba. Azim Dewji ni shahidi, kwa sababu alishiriki na hayo aliyaona kwa macho yake. Viongozi walikuwa wanapishana ndani ya kambi ya Simba, wala wachezaji utulivu wa kupata.
Kwa wakawakabize.
Kwa hiyo sasa wako bize kusikiliza kiongozi anayekuja anazungumza hili, huyu kiongozi mpaka saa 11. Kwa hiyo ule muda wa kupumzika, kupata wale maandalizi ya mechi wanaokwenda kuicheza na Stella hawakuipata.
Wakaukosa.
Kwa makosa yetu sisi tukayafanya. Makosa yetu sisi tufanyaje?
Hata msipowafanya wanaokuja ni RS Berkane.
Berkane ni timu ya kawaida sana.
Hii.
Ukiangalia Simba ni kubwa kuliko Berkane, na uzoefu wa mashindano Simba ni mzoefu sana. Sema kwa sababu sijachukua kikombe, lakini sasa wakati umefika. Kila jambo na wakati wake umefika.
Wakati wake. Na
Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie afya njema, tarehe 25 tuwe hai. Hivi nataka niulize swali moja kwa watu wa Yanga. Ili na hebu na unisaidie. Fanya swali lilifanya.
wamfanyia watu wa Yanga.
2022 Yanga cheza finali. Hivi kuna mchezaji wote wa Yanga au kiongozi wote alishawahi kupiga na kile kikombe picha?
Ndio.
Wapi?
Hata wachezaji walipiga nayo kule USM Alger kule.
Sasa mimi naomba nitafute picha moja nipostia mchezaji yoyote au kiongozi yote wa Yanga kwamba kule walipokwenda kule, hata kama wamepiga picha wanalo kwanza kalisogelea kama hapa na maiki hapa namna gani, nionyeshe moja tu.
Ndio walipiga kule kule. Akiwa amelishika au akiwa nalo pale.
Finali Brazil inakuwa moja tu.
Finali na kwa moja.
Yenye kombe peke yake. Yeye nyingine ni formality tu, mnakwenda kujiandaa na finali. Mechi ya kwanza Yanga hapa alifanya maandalizi ya kwenda kwenye finali. Lakini finali kufanyika Tanzania ilikuwa ni maandalizi tu. Lakini tarehe 25 ndio finali kwa sababu kikombe kipo, Infantino yupo, nani?
Yaani kama unaonyesha tarehe 17 itakuwa sio finali, ni formality.
Ni maandalizi, ni formality. Ni maandalizi yale.
Alafu tarehe 25 akipo.
Kikombe kule kipo.
Kitakuja hapo.
Mimi nakwenda tarehe 17 kule kikombe na pisha nacho kinakuja Tanzania. Kwa hiyo ni formality, nakwenda kufanya maandalizi ya namna gani ya mimi kuja kuchukua ubingwa, kukabidhiwa ubingwa hapa.
Kweli?
Kwa hiyo kule ndio kuna maandalizi. Na Yanga hapa Dar es Salaam alifanya maandalizi, lakini fainali ifanyika kule. Na ndio alikuwa maskini wa Mungu akijui kilivyo, wala rangi yake wala namna gani. Ndio maana nakwambia niulizie, kuna mtu aliyepiga nacho picha?
Kuna picha zipo wachezaji, viongozi wakiwa na lile kombe kwenye
Ile ya 93 ya 93 Mtito alipiga nayo picha, kombe analo. Picha anayo Mtito anayo.
anayo.
Nataka mchezaji yoyote wa Yanga kwamba bana tulivyokwenda sisi kule Algeria kwenda kufanya fainali tulipiga picha tukaruhusiwa. Lakini tutapata nafasi tarehe 25 kipindi cha pili si ndio kinatoka, mwali anatoka. Tutawaomba kafu kidogo ndugu zetu nao wakina Nasolo, wakina Godi Yanga, walimu Yanga wasogee ndani mle vyumbani, walishike shike walione tu kwamba liko la aina gani.
Akina Nasoro, Godi Yanga, mwalimu Yanga.
Kwa sababu ndio fainali ndio hiyo inafanyika Tanzania. Godi Yanga hajawahi kuiona fainali, ameona formality ya fainali ya maandalizi ya fainali.
Yaani finali mpaka mje kuicheza.
Ya kufanyaje?
Mpaka mje kuicheza. Toka tumechoka sisi.
Basi kwa sababu gani? Na ndio maana nakwambia siwezi kuruhusu macho yangu kuangalia ndondo tena. Kwa sababu nasubiri kuangalia vitu vikubwa. Mimi shida kuangalia kikombe nikaangalia ndondo Zanzibar.
Au angalii.
Mimi siangalii.
Wasubiri vitu vikubwa.
Mimi nasubiri vitu vikubwa.
We.
Nitaanza kuangalia, lakini pia niwaombe wana Simba, hasa benchi la ufundi liwe na utulivu na ubunifu mkubwa, kwa sababu tarehe 2 tuna mechi. Tarehe 5 tuna mechi.
Kesho kutwa tu hapo.
Tarehe 8 tuna mechi. Kwa hiyo baada ya siku 2 unaingia uwanjani. Kwa hiyo niombe watutumie wachezaji wa akiba ambao tuwatumii sana, ndio kipindi chao. Na nikiwezekana hata ubingwa tuachane nao, tudili kwenye kitu kikubwa.
Umesema kwamba
Hata ubingwa tuachane nao, kwa sababu kucheza nafasi ya pili kila ubingwa sisi ndo tayari tunayo.
yaani hata huu ubingwa yeye wachukue tu.
Hatuwezi kuachana nao, wachukue tu, hauna faida. Haina faida. Kwa sababu nalilia bilioni 4 na kitu. Kwenda bilioni 4 na kitu nalilia. Sasa ningana milioni 500 kweli?
Na mkikosa kule kwa RS Berkane, kwa sababu kule si lazima mkose.
Wapi? Simba sawa na mtoto wa mwalimu mkuu. Simba sawa na mtoto wa mwalimu mkuu, kwamba wakati mitihani kama kesho kutwa anaambiwa mtoto bana, tutaanza na mtihani wa hesabu saa 2. Kwa hiyo mtoto anaanza maandalizi haya
Ya mtihani wa hesabu.
ya mtihani wa lakini wewe utakuja utakuwa na maandalizi. Lakini sisi watusifananishe. Huyu ni mtoto wa kafu, ana ratiba kamili, ana utaratibu kamili.
Lakini jana umemsikia Ally Kamwe jana?
Ally Kamwe mimi sijamsikia.
So kweli.
Na sijamsikia Ally Kamwe.
Hujamsikia?
Sijamsikia.
Anasema mnapigwa nje ndani.
Ally Kamwe anisaidie. Mechi gani tangu tumeanza alisema Simba anashinda? Ikipatikana mechi moja tu kama alisema kama mechi Simba anashinda, mimi nitakubali maneno yake aliyosema jana.
Hajawahi kusema
Kama kuna mechi Simba anashinda. Yeye anasema yeye Ally Kamwe anasema Simba hata akicheza na paka yeye anakuwa upande wa paka. Sasa leo atasemaje kwamba leo Simba atashinda? Hata hakuna mwana Yanga yote anayesema namna hiyo.
kwa hata wana Yanga wanaamini nyie mnapasuka.
Hakuna mwana Yanga yoyote isipokuwa wale wanajiita Toma mpaka ona. Safari wataona. Wale wanajiita Toma mpaka ona. Tarehe 25 wawe hai, wawe na afya njema, wataona.
Yaani mzee Masatu wewe umeona Berkane, lakini umeona vizuri Berkane.
Barakani ya kawaida. Unajua shida Simba mmeizoea sana nyinyi.
Uliangalia zile goli 4 mtu
Sasa goli 4 mimi yule nimempiga 3. Tena angalia Barakani ameenda Algeria amekosa hata goli. Mimi nimepata goli moja ndani ya mtaji wa nini?
hata sasa ana mtaji goli 4.
Siuonyeshe pia uwezo wa kwenye kwamba mimi naweza kufurukuta kwenye viwanja vya watu.
Ila si mnaenda kikubwa uhai.
Wapi?
Mnaenda Morocco kikubwa uhai tu.
Kwenye maandalizi ya finali tunaenda.
Yaani uhai. Uhai tu.
Tuombe kesho, leo 29.
Tarehe 2 mnapambana na Mashujaa.
Leo 30. Leo 30. Tunaanza kuhesabu siku kuanzia kesho kutwa, Mungu akitujalia, si ndio?
Bado siku 16, bado 15. Endele Morocco hiyo.
Nafikiri vidole vya Yanga vitarefuka kuhesabu siku zifike za kwenda.
Tena nimesikia hizi.
Sio jifanya Moroko. Wao hesabu ndio kawaida yao.
Kwamba ajifanya wa Morocco.
Wao hesabu tu, lakini mimi nakwenda Moroko tarehe 17 na rudi zangu tarehe 25, lakini kila jambo na wakati wake. Na wakati umefika. Oh kweli, kila jambo na wakati wake.
Kwa makombe ya ndani.
Sisi sote tusambe brother, kama unashindania milioni 3 ukashindwa bilioni 4 kuipambania, wewe akili yako itakuwa nzuri kweli?
Wewe unamaanisha kwamba hata FA mwachane nalo nini fresh.
FA bado ina nafasi na kwenda, unadonyoa tu. Hizi kwanza hizi hapa. Hata tukifanya vibaya hizi tatu, kwa sababu hizi tatu zimepangwa za makusudi. Zile hata tukiharibu tu acha ziharibike.
Mjipange na tarehe 17.
Mimi kazi yangu mimi sasa hivi ni kutafuta nafasi ya kuingia klabu bingwa. Basi mimi ubingwa yenyewe chukueni, mimi nafasi ya pili inanitosha.
Au ushaona hauwezi ukachukua ubingwa ndo maana.
Sio kama sio mshika mbili moja mponyoka. Yale maneno yana uzito mkubwa, hatuwezi kung'ang'ana vitu vyote. Sisi tunadili sasa na kitu hiki.
Kwa mshika mbili moja mponyoka mdili na shirikisho sasa hivi.
Sisi tunadili na shirikisho tu sasa hivi.
Nyie ndio mlikuwa mnawaambia wenzenu kombe la Luza, si nyie?
Ndio watajua faida yake tutakapolipata la luza ama lina faida. Watajua wenyewe.
Nyie si ndio mlikuwa mnawaambia Luza?
Unajua kama nilivyokuambia, usiwe mjinga, ubora uwe mjinga kuliko zuzu.
Kuna tofauti gani si yale yale?
Mtu anaweza kuambia hii mbona umeshikilia ndizi? Ukatupa kumbe ni maiki. Sasa watu uliwaambia ni luza wakakubali. Ndio maana kaishia njiani. Sisi hatuna akili hiyo. Huku ndo kwenye faida tuliko sisi, kafu ndo kwenye faida. Mimi tanipa nafasi labda mwakani kwenda kombe la dunia la vilabu. Sio, umeelewa? Kuna faida.
Wewe uende kombe la dunia la vilabu.
Sasa mimi nimebeba kikombe cha shirikisho. Kwenye kafu niko nafasi ya 4 na zinataka ziende timu 5. Mimi nakosaje? Haya, kata basi mstari ukate. Au ukate wewe sasa.
Hauendi bana, hauendi.
Ah, basi ukate huo mstari.
Nikate mimi tena.
Ukate. Kuanzia 1 mpaka 5 unaotakiwa. Ukate kafu pale.
Hauendi.
Kwa nini?
Hauendi.
Kwa makusudio yako au kwa kanuni?
Kwa kanuni.
Kwa kanuni. Basi subiri sasa tumalize mashindano uone kanuni inapotengenezwa.
Na ili kombe kwa unaamini mzee Masado wewe unalibeba. Kombe unabeba.
Na Simba kama hajabeba mwaka 2025 ubingwa wa shirikisho hatabeba tena mpaka kiyama.
Mpaka kiama.
Hatabeba. Huu ndio wakati wake.
Kwa nini mpaka kiama?
Nyota imeshawaka, vijana wako sawa sawa. Hiyo Barakani wako nani blaza? Ni nani?
Haya.
Sisi tuko sawa sawa.
Sawa.
Tumejipanga, tuko vizuri.
Mzee Mtito anasemaje?
Mzee Mtitu yupo anatembea na picha yake, anawaonyesha watu kwamba 95 yeye alikuwa hai na aliona kombe la Abiola linatoka benki kuu akapiga nalo picha, na hili anasema atajitahidi atapiga nalo picha. Hana shida.
Kumbe ilitokea benki kuu.
Ilikuwa sababu tupo italala wapi? Hata hiki kikija hapa ndio kitu kinatokea wapi?
Benki kuu.
Anaweza kiende Magogoni au benki yote kihifadhiwe. Ukiweka TFF pale utavunja watu wataondoka nacho. Hivyo unajua Waswahili walivyo.
Asa mswahili gani akakichukua hicho kikombe chenyewe?
Kipi?
Nani? Nani akakivunjia TFF akakichukua?
Cha kufanyaje? Hatuwezi kufanya majaribio ya kuweka hadharani watu wapite nacho, hatufanyi.
Nani wakukiiba?
Watu wa Yanga wanaweza kiacha ikae pale?
Yaani watu wa Yanga ndio wanawezi.
Nani?
Wewe unaona watu wa Yanga ndio wezi.
Yaani waweke kikombe pale watu wa Yanga. Yaani wanajua unashindwa unakichukua. Utakwenda kukitafuta sijui wapi.
Kinapotea.
Kitapotea, kinakwenda Magogoni kwa mama ama tukipeleka benki kuu. Kitatokea pale kwa escort kama kawaida mpaka Benjamin.
Mpaka Benjamin Mkapa.
Na jana waziri kasema hapa mbungi inapigwa.
Benjamin Mkapa.
Hapa mbungi inapigwa. Yaani Simba semeni chochote lakini mbungi iko hapa.
Ah bwana, waage mashabiki zako.
Na mwenye na dalili kwamba kila kitu enda ndo mama akatuvalisha tena medali. Anaweza asubiri kupelekewa Ikulu ya nini wakati kwenye ardhi yake kwenye mkoa wake.
Kwa inawezekana hapa hapa mkavishiwa hapa.
Hapo hapo akaja pale pamoja pale pale. Ili jambo sio dogo blaza.
Ah, so dogo.
Ile jambo sio dogo.
Si mpaka mchukue kombe.
Nikufanyaje? Bado kuhitimisha tu. Mimi utaniambia
Ila rais ndo anaenda pale afu anawavisha RS Berkane, sijui mtakufa.
nani? Na mama hawezi kuja kufanya jambo hilo, anajua anakuja kufanyaje kwa wanawe. Hata Simba tuko sasa.
Ongea sana mashabiki wa Yanga sasa. Muda huu wanakusikiliza.
Ndio tofauti wa maisha ndugu zangu, upo katika tofauti wa maisha, ndio hata vidole havifanani. Leo mnakwenda kushangilia, mmekwenda Yanga, Godi Yanga nimemwona na begi kubwa, Mwalimu Yanga ana begi kubwa, wanakwenda Zanzibar kwenda kwenye ndondo na mabegi makubwa, utafikiri wanakwenda kwenye mashindano makubwa. Je, ingekuwa ndo kafu ndo nyinyi mcheza Zanzibar, si mungeondoka na makontena ya vitu?
Kama kontena.
Sasa kama tu unakwenda kwenye ndondo, Godi Yanga na begi utafikia nakaa mwaka mzima kule. Sehemu ya kwenda na kibegi kidogo tu nguo moja ukarudi. Mbona mimi niwaambie tu hivi, ndio tofauti wa maisha yanavyoonekana. Huko ndo sehemu sahihi ya kwao, ndio kwenye aina ya maisha yao, ndio kwenye type yao.
Na msimu ujao nyewe mtakuwa mnaenda kule, wenzenu wako nusu finali Champions League.
Nani huyo?
Yanga.
Haiwezi kutokea brother. Chochote kile cha mpira wa miguu kitafanywa na Simba. Simba tayari kashajitengenezea nafasi nne. Kashatengeneza nafasi nne mwenyewe kwa mikono yake. Awe bingwa asiwe bingwa, kila bingwa Simba kwenda. Ni lazima shindano kafu Simba acheze. Hiyo tayari Simba kashatengeneza mwenyewe kwa mkono wake, kwa miguu yake, kwamba mimi kila bingwa shirikisho lazima nitakuwepo.
Kwa umeshamaliza ujumbe wako wana Yanga, si ndio?
Yaani nimeshamaliza, wana Yanga waendelee kukaa Zanzibar, lakini nani yule golikipa wao, nani yule Msheri, cha Msheri analia.
Msheri. Taibu Msheri.
Sasa sijajua alikuwa analia kwa furaha ama kwa kudharauliwa na wana Yanga kwamba apewe kucheza anaweza kudaka penalty. Mimi nashindwa kutafsiri. Kwa sababu yeye ndondo naliaje penalty? Akamara naye afanyeje?
Ongea na wana Simba basi.
Wana Simba kama nilivyosema, akili yetu irudi 93. Kwa haya niliyoyasema ndio yalisababisha sisi kukosa ubingwa. Sasa hivi tumekuwa wenyeji. Tuna vitu vyote ambavyo tulishauriwa na Inyimba. Inyimba alichotushauri ndio kinakwenda kutimia.
Aliwashauri nini Enyimba?
Kwamba Simba sasa hivi nyinyi mna wachezaji wa kupambana katika mashindano makubwa haya ya CAF kutafuta ubingwa. Tafuteni vitu vitatu. Kwanza muwe na hela, uongozi bora na wachezaji waweze kupambana mashindano. Vitu vyote tunavyo sasa hivi. Kwa hiyo turejee 93 kwamba tusiruhusu yaliyofanyika 93 tukakosa ule ubingwa. Kwa hiyo watatusamehe sana viongozi wa chama na serikali na nafasi zao, watatupongeza baada ya tarehe 25. Kuanzia tarehe 26 tutawaruhusu kuingia kambini, kuonana na wachezaji, kunywa nao chai, soda, lakini kabla ya mechi tutabaki nao kama tunavyobaki nao sasa hivi.
Haya bwana mzee Masatu kamaliza hivyo, na yeye anasema kwamba kule Zanzibar yaendelea yanayoendelea, lakini wao wanawaza tarehe 17 na tarehe 25. Mimi nakumbusha mzee Masatu, hata Yanga walisema hivyo hivyo, kombe likaondoka.
Ni vitu tofauti. Yanga kwa likaondoka wapi? Yanga mbona mnamuonea? Yanga cheza, Yanga kafanya maandalizi ya fainali.
Kule iliondoka.
Sasa si alikuwa ugenini?
Hivi Morocco ukalichukua kweli kombe Morocco, ukalichukua kombe Morocco.
Wewe kalichukua Algeria kweli wewe? Au amekatika miguu au Morocco?
Haya bwana.
Yao ni maandalizi. Si unaelewa? Hayo ni maandalizi ya kupeleka mahali, lakini ndoo itakuja kufanyika baadaye. Sasa ndo kule. Hapa ndo tunakuja sisi kufanya, tunakuja kufanya sasa sisi fainali kwa sababu kikombe sikipo brother. Kila mtu atakiona mezani, kila kitu atashangilia na kiangalia mezani kipo. Yanga walikiona Dar es Salaam.
Hawajakiona.
Yaani maandalizi kama ninavyokwenda mimi, fainali iko Dar es Salaam, hata CAF wanajua fainali iko Dar es Salaam.
Sio Morocco.
Huyo Infantino anakuja hapa. Nani huyu rais wa CAF Motsepe anakuwepo hapa. Viongozi wote hapa Eto'o atakuwepo hapa. Na ndugu yetu ndo atawakaribisha kwa sababu ni mjumbe wa CAF.
Nani?
Askalia ni mjumbe wa CAF, kwa hiyo anawapokea.
Rais wa vilabu barani Afrika naye pia atakuwepo hapa.
Ile nafasi rafiki yangu haina issue. Wengekuwa na issue watu wangechukua tu wenyewe, wangechukua watu wanaotaka kuangalia vitu bwana. Wewe upewe nafasi yako kubwa ya kwenye mashindano ya CAF iwe na faida. Wenye wote wanaojua faida yake kuachie tu brother. Wewe sehemu ya kufika tu unafika mlivyokuja hapo unapewa dodo. Eh?
Rais wa vilabu barani Afrika Engineer Hersi atakuwepo.
Sio, mbona japo kama angekuwa na nafasi mbona hajawapongeza Simba?
Kwa lazima?
Ya kufanyaje?
Lazima kuwapongeza.
Si ndio kazi yake?
Mbona hajawapongeza nani? Hajawapongeza Mamelodi, hajawapongeza Pyramid, ya kupongeza nini kina nani?
Ndio nafasi yake anaijua. Nafasi yake anaijua. Unanielewa? Haina kazi yoyote ndani ya CAF ile. Haina kazi yoyote. Samuel Eto'o aliyechaguliwa juzi kwa kamati ya utendaji, hao ndio wenye mashindano yao hao. Hao ndio wenye kukaa nao mle ndani. Sio, unaelewa? Wale ndio wanakaa. Sasa hii sisi yote hao watu waachie sisi na mechi yetu. Ibaki mechi moja tu, maskini wa Mungu. Moja tu.
Ikiisha mashindano yameisha.
Yameisha mashindano tena.
Bwana.
Tunaanza tena usajili, kujitengeneza, nani amefika nafasi ya pili, ya tatu. Tunaanza tena kutolewa kwa sababu mwezi wa 8 wa 7 tunaanza tena.
Mzee Masatu anasema bora waachane na ligi kuu, bora waachane na FA, wao wa focus na kitu hichi kimoja. Shirikisho fainali yake pekee yake, kwa sababu mshika mawili moja umponyoka, lakini mshika mawili anaweza kaondoka yote vile vile. Mimi nakwambia
Nitajie mmoja. Lazima mmoja lilegelege tu. Ndio utalipata.
shirikisho kana likiondoka nyie.
Nifanyeje? Hata likiondoka ina faida kubwa blaza. Hata likiondoka pesa, mzigo mzito upo.
Pesa hiyo.
Alafu pia nitakuwa nimesogea kwenye renki mbali kabisa. Itakuwa mimi ni kuongea na Yanga ni urafiki tu.
Kuongea na Yanga ila mstahili.
Urafiki tu na kujuana. Sio type yetu. Na waombe Mungu wala wake nilichukue. Lakini nitalichukua ndio watajua habari yangu ikoje.
Watamjua mzee Masatu mwenyewe.
Watanijua. Na Mungu atatujalia, wanasema mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe. Tutawapa, watakaa nalo hata wiki mbili.
Ila ndio ulisema mpaka wasafishe jengo.
Litakaje kwenye vumbi. Mkatoe mabenchi ya kama mla na ukalia mla yatoe yale mabenchi, aweke nani? Waweke rangi, waweke safe ya kuliweka pale wiki mbili, tutawapa.
Hivi kombe mnaenda kulipeleka wapi kama mkilichukua? Mnaliweka hapa Msimbazi au mnapeleka kule?
Ofisi zetu sasa hivi ziko kule nani?
Kwa boss kule.
Hapa litakaa masaa machache kilabuni.
Naweza likaibiwa na wana Simba hilo.
Kuna machinga wa Yanga hapo wanaweza kujifanya na uzangua, akapanda wakavunja mlango mle wakalichukua. Lazima tulipeleka watu wa kitibabu kule.
Haya bwana, mimi nashukuru sana kwa kutufuatilia.